Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo nataka tumalizie somo letu ambalo tulilianza. Hii ni wiki ya pili, linaitwa Kusudi la Kuzaliwa Yesu Duniani. Of course yako mambo mengi sana ambayo tungeweza kuyazungumza, lakini muda hautoshi. Kwa hiyo ninachofanyaga tu ni kukuanzishia kidogo tafakari, alafu nikiamini kwamba Roho Mtakatifu kupitia neno ataendelea kusema na wewe na kufundisha vingi zaidi. Na leo nataka tumwangalie Yesu Kristo kama vile yeye ndo nafasi yake yeye kama mfalme katika kupigana vita kwa niaba yetu. Kwa hiyo kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia usiache ku like pamoja na kushare baada ya kuangalia. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, lakini pia ukisikiliza usiache kushare na wengine. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho haya ya Kristo kila siku, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine ili nao waweze kusikiliza. Hakika umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ni tukahubiri Injili kwa kila kiumbe na tukafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo nasema asante sana rafiki. Na wewe kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi naamini kabisa ni upendo wa Mungu na neema yake ndio umekusababisha ukutane na mafundisho haya, kwa sababu majibu yako yanapatikana katika mafundisho ya Kristo. Hivyo tafadhali nikupe angalizo dogo tu kwamba utakapokuwa ukisikiliza, ukutana na kitu kiko tofauti na kufikiri kwako ama kuamini kwako, badala ya kukasirika na kuzima redio ama kutoka kwenye grupu, tafadhali lipe siku 3 mfululizo. Sikiliza, naamini kabisa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kubadilisha moyo wako na kuondoa giza katika moyo wako, ukaweza kuona kile ambacho Kristo alikifanya, nawe ukafurahia wokovu wako kuliko ambavyo umekuwa ukifurahia huko nyuma. Nitoe shukrani za dhati pia kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa. Kwa hiyo usije ukaacha hata siku moja ama ukapuuzia hata siku moja kufanya maombi. Endelea kufanya kwa bidii ile ile, na ikiwezekana ongeza kasi zaidi, kwa sababu tunachanja mbuga, tunakwenda mbali kabisa. Na ni maombi yako ndio yanayosaidia pia kwamba uvumi ambao umekuwa uko kinyume na mafundisho ya Kristo unageuka sasa na unakuwa uvumi unaunga mkono mafundisho ya Kristo. Na kwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba mamia kwa maelfu ya watu sehemu mbalimbali duniani wanafikiwa na maisha yao yanaguswa na kubadilika. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za Injili kwa njia ya redio. Namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa sababu kwa upendo wako na kwa uaminifu wako, kwa pamoja tumeweza kufikia wale ambao wasingeweza kufikiwa, wale ambao wasingeweza kukutana na sauti ya Mungu, wale ambao wasingeweza kukutana na maarifa ya Mungu. Kwa hiyo nikupe hongera sana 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 kwa kujitoa. Asante kwa kubadilisha maisha ya watu, asante kwa kugusa watu. Na kama unanisikiliza hujafanya maamuzi, basi una fursa ya kufanya maamuzi, haujachelewa bado. Una uwezo wa kushiriki katika kazi ya kupeleka Injili. Sasa kuna wengine mnanisikiliza mnasema sawa, tunakusikia mwalimu, hiyo vipindi vya redio vinaenda Tanzania tu. Vipi kuhusu kwetu Kenya? Vipi kuhusu kwetu Kongo? Vipi kuhusu kwetu? Sikiliza, anza kuchangia gharama za huku Tanzania, alafu itakuja kwenu. Najua mwamba ngozi huvutia upande wake, lakini lazima uanzie somewhere.
Kwa sababu kumbuka, kama hujawahi kusikia tena nitarudia tena. Mungu ameniagiza sio tu kwamba nipeleke injili kwa njia ya redio katika nchi nzima ya Tanzania, lakini pia katika nchi zote zinazozunguka taifa la Tanzania, ikiwa ni kuanzia hiyo Malawi, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi, ukaenda Uganda, Kenya na kadhalika. Kwa hiyo tutafanya hiyo. Baada ya kusema hayo, basi tuendelee na somo letu, nataka tuhitimishe. Sasa kumbuka tuliona kwamba kusudi la Yesu kuzaliwa duniani ni ili awe mfalme, na alikuja duniani awe mfalme, na alikuja duniani kuhubiri habari njema za ufalme. Hiyo tunaipata katika Yohana 8:37 na Luka 4:43. Unasema unarudia sana, narudia, yes, narudia ili iweze kukaa ndani mwako. Lakini pia tukaona kufuatana na Samueli wa kwanza 8:20, kazi ya mfalme ni kusimamia haki na hukumu, lakini mbili ni kuwa mchungaji kwa ajili ya kuwaongoza watu, na tatu ni kupigana vita kwa niaba yao. Na tukaangalia sehemu ya kwanza ile na ya pili. Leo nataka tuangalie Yesu Kristo kama mchungaji wetu ambaye anapigana vita kwa niaba yetu. Na hakuna sehemu nzuri ya kuanzia kama katika kitabu cha Wakolosai mlango wa pili. Wakolosai mlango wa pili. Alafu nitasoma mistari michache pale. Nitaanza mstari wa 8. Wakolosai 2, tutaanza mstari ule wa 8, alafu tutasoma mpaka mstari ule wa 15. Ni story ndefu kidogo lakini tutafika. Wakolosai 2:8 hadi 15. Anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Okay. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kama wewe haujifunzi mafundisho ya Kristo, maana yake ni kwamba wewe ni mateka. Wewe uko chini ya mapokeo na elimu unayoipata ni bure. Sio mimi nasema, ni Roho anasema kupitia Paulo. 9, anasema maana katika yeye na ni Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. 10, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. 11, katika yeye na ni Kristo mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. 12, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua kutoka katika wafu. 13, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye nani? Kristo, akiisha kutusamehe makosa yote. Labda nikuulize swali rafiki, hivi unajua kwamba wewe umesamehewa makosa yote? Na akizungumzia makosa yote, maana yake anamaanisha sio tu kwamba anamaanisha aina zote za makosa, lakini pia anamaanisha makosa ya wakati wote, wakati uliopita, wakati uliopo na wakati unaokuja. Hivi unalijua hilo rafiki? Ndio maana injili ni habari njema njema mno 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 mno. Na ngoja nikwambie kitu. Kwa kuwa ameshalipia makosa yetu na tumesamehewa makosa yote na dhambi zetu zote zimechukuliwa, ukiliamini hilo, shetani anapoteza nguvu ya kukujaribu. Dhambi inapoteza nguvu ya kukushika. Lakini kama hauamini hivyo, utaendelea kuwa mtumwa wa shetani na utaendelea kuwa mtumwa wa dhambi. Sijui kama unanipata hapo. Okay. Anasema hivi, kwa 13 nitarudia tena. Anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye akiisha kusamehe makosa yote. 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. 15, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Sasa huu mstari wa 15 nimesema ni ujadili kidogo kwa sababu huu mstari umesheheni. Anasema Yesu alizivua enzi na mamlaka. Sasa nafahamu kuna namna ambavyo kanisa limetafsiri vibaya, na kuna watu wakatunga wimbo unaimba vibaya. Sijawahi kuona wimbo unaimba uongo kama huo. Wanasema uliacha enzi yako ukaja ulimwenguni. Huo ni uongo. Yesu hajawahi kuacha enzi yake hata siku moja. Huu mstari unazungumzia kwamba Yesu alizivua enzi na mamlaka. Kwa lugha nyingine, alimnyang'anya shetani enzi pamoja na mamlaka, akamvua silaha zake zote ibilisi, alafu akafanya nini? Akashangilia ushindi pale msalabani. Ndicho ninachozungumzia. Haizungumzii kwamba Yesu aliacha enzi yake. Yesu hajawahi kuacha enzi yake hata siku moja. Alimvua shetani enzi na mamlaka.
Ndio kinachosema. Ngoja tuangalie labda Biblia Habari Njema anaweza akawa ametafsiri vizuri mstari wa 15. Si ni muhimu ukavijua hivi vitu yani. Badala ya kusema uliacha enzi yako, kama wewe ni mwimbaji badilisha, sema ulishuka na enzi yako ukaja hapa ulimwenguni. Tuko sawa sawa? Angalia Biblia Habari Njema anasema hivi: huko Kristo aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala na wakuu, aliwafanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuwaburuta kama mateka katika msafara wa ushindi wake. Oh, haleluya. Unasikia hiyo kitu? Hiyo ndo Wakolosai 2:15 inavyotakiwa kutafsiriwa. Ngoja nirudie tena iingie rafiki. Anasema huko wapi? Tunajua pale msalabani. Kristo aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala na wakuu, aliwafanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuwaburuta kama mateka katika msafara wa ushindi wake. Sasa kumbuka kitu hichi kwamba Yesu alikuja duniani yeye kama mfalme wetu. Kumbuka alizaliwa ili awe mfalme na alikuja ili awe mfalme, na kazi ya mfalme ni kupigana vita kwa niaba ya watu wake, kuwaongoza watu wake katika vita. Kwa hiyo pale msalabani, wakati Ibilisi anajua kwamba wamemkamata Kristo, kwamba wamemkamata Yesu, sasa ndo mwisho wake umefika, Yesu akatumia ile fursa akawapiga gojuru ya hatari, yani akawakunguta, akawapiga ngeu, akawapiga mbata za moto, akawavua nguvu zote, akawapokonya silaha zao zote, akawanyang'anya mamlaka yote, akanyang'anya enzi yote, akawaburuta, akawaburuta, akawadhalilisha, akawafedhehesha pale msalabani. Alafu akafanya maonyesho jinsi ambavyo Ibilisi ameburuzwa. Ngoja nikwambie, uumbaji wote unajua jinsi ambavyo Ibilisi na mapepo yake walipigwa, wakanyang'anywa silaha zao, wakanyang'anywa mamlaka yao, wakanyang'anywa nguvu zao, wakanyang'anywa enzi zao, wakadhalilishwa pale msalabani. Watu ambao hawajui ni Wakristo, lakini viumbe wengine wote wanajua. Ndio maana kwenye mikutano tunaombea wagonjwa, wakija watu wa duniani, watu ambao sio Wakristo, wanapona saa hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Wanaamini kwenye mamlaka na ukuu wa Yesu. Wakija Wakristo hawaamini kwenye mamlaka na ukuu wa Yesu, wana maswali elfu. Sasa hii vita pale msalabani Yesu alifanya kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya kwako wewe na kwa niaba ya kwangu mimi. Na kama haujui ukweli, Ibilisi atakutesa kweli. Ndio maana wengine mnafanya maombi, mnasema maombi ya vita, mnapigana na Ibilisi na mapepo yake, ndio maana mnapigwa. Kwa nini? Kwa sababu mna kiburi, mmekataa kukubaliana na ukweli kwamba Kristo alishinda vita. Yesu alishinda hiyo vita kwa niaba yako wewe. Sasa nikikubaliana na huo ukweli, nini kinatokea? Kumbuka baada ya Yesu kufufuka, anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, basi nendeni ulimwenguni. Mathayo 28 mstari wa 18. Alafu baada ya hapo Biblia inasema Yesu akapaa. Alipopaa akaenda mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo nataka tukasome kwenye Matendo ya Mitume 2, tuangalie wakati ameingia mkono wa kuume wa Mungu Baba nini kilitokea. Matendo ya Mitume mlango wa 2. Alafu tutaanza mstari ule wa ngapi? Wa 32 mpaka 36. Anasema Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. 33. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume, yani nafasi ya mamlaka, hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. 36. Basi nyumba yote ya Israel na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Anasema hivi, baada ya Yesu kufufuka na kupaa mbinguni, Mungu amemrasmisha kwamba yeye ndiye Bwana na Kristo. Na kwa sababu hiyo amepewa Roho Mtakatifu, akamwaga Roho Mtakatifu aje hapa duniani. Ili nini? Ili Roho Mtakatifu ahakikishe wale maadui wote ambao ni maadui zako wewe, magonjwa, maradhi, umaskini, ibilisi na mapepo yake, kwamba wanatiwa chini ya miguu ya Kristo. Sasa kumbuka, mimi na wewe ndio mwili wa Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja kuhakikisha kwamba anasambaratisha maadui wote wa mwanadamu.
Maadui ambao Yesu aliwashinda pale msalabani. Na kinachotakiwa sasa hivi ni mimi na wewe kushirikiana na Roho Mtakatifu na kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa. Okay, ngoja nikupindulie hivi. Wakati Bwana Yesu anazaliwa anakuja hapa duniani, nilikuonyesha Ibilisi alikuwa ndio mtawala. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amemrubuni Adamu, na Adamu alikuwa chini ya utawala wa Ibilisi. Ndio maana Ibilisi akasema, akampandisha Yesu mpaka juu ya mlima, akamwonyesha milki, fahari, mamlaka yote ya dunia nzima. Akamwambia hizi zote ziko mikononi mwangu, nami nampa yote kama nipendavyo. Na tukaona kwamba alikuwa amepata kwa sababu ya Adamu. Tuko sawa sawa? Na kwa sababu hiyo akawa amesababisha binadamu wote wamekuwa mateka. Kwa hiyo magonjwa yakawa ni yetu, maradhi yakawa ni yetu na kadhalika. Sasa Bwana Yesu akaja pale msalabani, zikapigwa. Bwana Yesu akamshinda Ibilisi, akapindua serikali ya Ibilisi. Serikali ya Mungu ikaingia madarakani. Msimamizi mkuu ama mfalme akiwa ni Yesu, na mtendaji wa shughuli za kila siku waziri mkuu akiwa ni Roho Mtakatifu. Sasa huyu Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani kupitia wewe na kupitia mimi. Na kazi yake amekuja hapa duniani ili kupitia wewe na kupitia mimi kuhakikisha maadui zetu wote wanawekwa chini ya miguu yetu, kwa maana ya kwamba wanatii sheria, kwa sababu hawana mamlaka tena. Ugonjwa hauna mamlaka ya kukudhuru tena. Ibilisi hana mamlaka ya kukugusa tena. Umaskini hauna mamlaka ya kukugusa tena. Kwa nini? Kwa sababu wewe haupo chini ya himaya ya Ibilisi. Wewe umeokolewa, ukahamishwa, ukatolewa kutoka katika mamlaka ya shetani, ukaingizwa katika mamlaka ya Mungu. Na Roho Mtakatifu kazi yake basi ni kuhakikisha kwamba vitu vyote vya Ibilisi katika maisha yako vinaondoka. Sijui kama inakuja kuja. Vitu vyote vinaondoka. Na hauwezi ukapata huo ushindi, ukafurahia huo ushindi wa Kristo mpaka ukubali kwamba ni kweli Yesu alimshinda Ibilisi, akamvua nguvu zake zote, akamnyang'anya silaha zake zote, akamvua enzi na mamlaka. Ukikubaliana na hilo, inamruhusu Roho Mtakatifu aliyoko ndani mwako na juu yako kuanza kuleta uhalisia wa huo ushindi ulioupata. Lakini maadamu bado unaamini una vita na shetani, maana yake ni kwamba unasema Yesu hakumshinda shetani. Na kama Yesu hakumshinda shetani, wewe huwezi ukamshinda shetani. Kanisa lenu lote haliwezi likamshinda shetani, hamwezi. Kama hamkubali kuwa Yesu alimshinda shetani, ninyi hamwezi kumshinda. Unasema kitu tumeambiwa nani, mpingeni shetani naye atawakimbia. No, Biblia haijasema, imesema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa lugha nyingine, kubaliana na kile ambacho Mungu anasema kwanza, alafu umpinge shetani ndio atakimbia. Na Wakristo wengi mnataka kumpinga shetani kwenye maombi yenu ya vita pasipo kutii kile ambacho Mungu amekifanya, pasipo kutii kile ambacho Mungu amesema, pasipo kutii kile ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Ndio maana haifanyi kazi. Ndio maana mnafanya maombi ya vita, mkiamka asubuhi mmenyolewa nywele. Si wengine mkiamka asubuhi mkono, sijui miguu, sijui vitu gani. Mmefanyiwa vituko kwa sababu gani? Kwa sababu hamfuati utaratibu wa Biblia unavyosema. Hamjakubali kwamba Yesu alipigana vita kwa niaba yetu na akashinda, na akashinda kwa ushindi wa kishindo, na akapitisha paredi, akafanya maonyesho ya huyu ibilisi aliyeshindwa pamoja na washirika wake. Kwa hiyo kuzimu anajua kwamba wao wameshindwa. Ibilisi anajua, majini anajua, mapepo yake anajua, kila mmoja anajua. Ambao hawajui mara nyingi ni Wakristo. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Na hili linatakiwa libadilike. Wakati umefika wa wewe na mimi tukubali ukweli kwamba Ibilisi alishindwa. Yesu aliye mfalme wetu amekuja akapigana vita kwa niaba yetu. Unasema kwa watu tunafanyaje? Sikiliza rafiki, njoo sehemu ambayo mimi nahudumu uone kama anapoteza masaa na pepo. Hakuna. Hata hizo ngoma ngumu mnazosemaga sijui mizimu sijui kitu gani, wewe njoo uone. Sipotezi nao muda, wanatoka chapu. Kwa sababu gani? Yesu alishawashinda. Kwa sababu ya ufahamu wangu kwamba walishashindwa. Ndio maana anaposema katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo linafanya kazi sawa sawa. Kwa sababu nakubaliana na huo ukweli kwamba Yesu alishashinda. Na kwamba maadui wote wa kwangu mimi ambao ni maadui wa Yesu automatically, maadui wote wa kwako wewe ambao ni maadui wa Yesu automatically, wanatakiwa wakae chini ya miguu yako. Ngoja nikuulize swali mpendwa. Tangu umeanza kufanya vita hivyo, Maombi ya vita. Nini kimebadilika? Nini kimebadilika? Hamna chochote kilichobadilika katika maisha yako. Matokeo yake ni kujichosha tu. Saa 8 usiku unaamka, piga kata, piga pasua, ke. Unalala umechoka, ukienda kazini umechoka, hata kufanya kazi huwezi. Ndio maana wengine mmefukuzwa kazi. Wengine biashara zenu zinadorora. Kwa sababu mnafanya vitu ambavyo hamjaelekezwa katika Biblia. Hamjaelekezwa katika Biblia. Tunasema tumeambia vitu vyetu si vya damu na nyama katika ulimwengu. No, soma vizuri alichokisema. Anasema tunapingana na hila. Tunapingana na uongo wa adui. Majeshi ya pepo wabaya, enzi, falme, mamlaka, hao wote walishashindwa na Yesu. Na kazi yao watakuja kukudanganya kwamba hawakushindwa, kwamba bado wako kwenye control. Na wewe ukikubaliana nao unaingia kwenye matatizo. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Ibilisi hana silaha nyingine yote zaidi ya uongo. Alikwisha kushindwa miaka 2000 iliyopita pale msalabani. Nifanye hoja nikwambie kitu. Mwaka kesho nitatoa kitabu kinaitwa Ushindi katika Vita vya Kiroho. Utashangaa jinsi ambavyo mambo yalivyo mepesi. Utashangaa matokeo yalivyo mepesi. Utashangaa jinsi ambavyo italeta mabadiliko. Unasema mwezi wa ngapi? Subiri, around mwezi wa, taangalia mwezi wa 3, mwezi wa 4. Nitakupitisha hatua kwa hatua, alafu utaona wazi na kuhakikisha ibilisi hataka akuchezee tena. Sasa hivi anakuchezea kwa kutumia uongo. Sasa tuiache hayo. Nataka niombe kwa ajili ya walio wagonjwa. Kwa sababu ibilisi hana mamlaka tena. Kama hana mamlaka, hawezi kushikilia kwenye ugonjwa, hawezi kushikilia kwenye madeni, hawezi kushikilia kwenye mifungo. Kwa hiyo nataka niombe kwa ajili yako. Tuko sawa sawa? Nataka niombe kwa ajili yako. Sasa nikitaja tatizo lako ni kwa sababu Roho Mtakatifu anataka kukufungua. Ndio maana utasikia nikilitaja tu na ile tatizo linaondoka. Tuko sawa sawa? Nianze na watu wawili. Kuna mkaka unanisikiliza. Sikio lako la kushoto limeziba. Kwa lugha nyingine una uziwi upande wa sikio la kushoto. Ninavyozungumza sasa hivi lina pop, linafunguka, linazibuka. Kuna mama unanisikiliza, kwenye katikati ya utosi kuna kitu kinatoboa. Yaani inauma kweli kweli. Na kuna wakati mwingine inakuja inatoboa kama kitu kinaingia pia, alafu kichwa kinaanza kuuma kweli kweli. Ninavyozungumza sasa hivi inaondoka. Yes, kwa sekunde chache utasikia kichwa kinauma kama kinataka kupasuka, alafu itaachilia. Utakuwa uko huru. Ya, mama umevaa nguo sasa rangi yake siwezi kusema kama ni nyeupe karibu kama cream, lakini ina maua ya pinki. Maua ya pinki nguo yote, ni gauni umevaa na kuona huko hapa. Umevaa na kijisweta kidogo cha sasa rangi zinanisumbua, lakini kuna kijisweta kidogo umevaa, sijui ndio inaitwa purple, sijui inaitwa kitu gani. Ninavyozungumza sasa hivi hiyo kitu tatizo linaondoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru maumivu kutoka kwa huyu ndugu, maumivu yote kwa yeyote anayenisikiliza. Ninaamuru maumivu yote na kazi zote za ibilisi na nguvu zake kuharibika na kuondoka, kwa sababu Yesu Kristo alishampatia ushindi huyu ndugu. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ibilisi unaondoka na madhara yako yote na matatizo yako yote, unaachilia wana wa Mungu, unatoka na wala usirudi tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mbaba unanisikiliza, una matatizo ya uti wa mgongo. In fact inakusumbua shingo, huwezi kugeuza kushoto wala kulia, wala huwezi kuinama kwa namna yote, unasimama wima hivi kama sijui niseme kama ubao. Katika jina la Yesu Kristo ninavyozungumza na wewe sasa hivi, kuna moto unateremka hapo kuanzia kwenye kisogo, unateremka yote mpaka kwenye tailbone, mfupa ule wa chini kabisa. Huo moto unapanda na kushuka, unapanda na kushuka. Utakapokata huo moto, maana yake ni kwamba na wewe uko mzima. Anza kuinama, utakapokata inama, zungusha shingo yako, utakuta unaweza kuzungusha, na usiache kutumia message. In fact na kuona umevaa suti hapa ya kijivu na shati lako ni sio kijani, lakini kama kijani inaelekea kama kwenye unjano, una tai. Mungu anakufungua sasa hivi.
Sijui, naona kama vile ni mtumishi. Mungu anakufungua sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tuandikie, tutumie ujumbe. Yes, ni wewe, tuandikie, tutumie ujumbe. Wala usishangae. Unasema siamini kwenye hiyo vitu, lakini si umepona? Angalia umepona. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, na yeyote ambaye umefunguliwa, Mungu amekuponya kwa namna yoyote, madeni uko huru, na kuhakikishia ni mabadiliko. Nilivyoomba hivyo imegusa kote. Tuandikie, tujulishe, tuweze kufurahi na wewe. Kumbuka kukaa na ushuhuda ni kumnyang'anya Mungu utukufu wake, na Mungu aweze kubali. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.